Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu kuiogopa siku ambayo tutarejeshwa kwa Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 281, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kila nafsi italipwa ilichochuma, hao nao hawatadhulumiwa. Dada zangu katika iman, hakika tutarejea kwa Allah, kurejea ambako kutafuatiwa na kisimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kupambanuliwa hukumu na hisabu ya matendo yetu, kisha maafikio katika pepo kwa yule mwenye thawabu au katika moto ili kuadhibiwa kwa mwenye matendo mabaya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Zumar aya ya 4, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, ilayhi marji'ukum jami'an wa'ada Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilu s-salihati bil-qist walladhina kafaru lahum sharabun min hamimin wa 'adhabun alimun bima kanu yakfurun. Kwake yeye tu ndio marejeo yenu nyote. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo ya kweli. Hakika yeye ndiye aliyeanzisha uumbaji na kisha ataurejesha ili awalipe kwa uadilifu wale walioamini na wakatenda mema, na waliokufuru wao watapata vinywaji vinavyochemka na adhabu chungu kwa sababu ya walivyokuwa wakikufuru. Dada zangu katika imani, hakika Allah mtukufu ameandika kwa kila mdogo na mkubwa kuelekezwa kwake na kurejeshwa. Atakutana naye katika hisabu ya matendo yake. Imma mu'min atakuwa mheshimiwa na mkirimiwa kwa mema aliyoyafanya, na imma akiwa dhalili, yani muovu mwenye fedheha kwa yale maovu, atakuwa ni mwenye fedheha kwa yale maovu aliyoyafanya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Taha aya ya 74 hadi 76, innahu man ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya waman ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihati fa ulaika lahumud darajatul 'ula jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha jazaa'u man tazakka. Hakika atakayemjia Mola wake mlezi naye ni mkhalifu, basi kwa yakini yake huyo ni Jahannam, hafi humo wala haishi. Na atakayemjia naye ni mu'min aliyetenda mema, basi hao ndio wenye vyeo vya juu, bustani za milele zipitazo mito kati yake, wadumu humo, na hayo ni malipo kwa mwenye kujitakasa. Dada zangu katika iman, hakika Allah mtukufu ameandika kwetu vyovyote tutakavyokimbia na kukwepa, lazima tutarejea kwake kwa ajili ya malipo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Jumaa aya ya 8, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sema hayo mauti mnayoyakimbia bila ya shaka yatakukuteni, kisha mtarudishwa kwa wenye kuyajua yaliyofichikana na yanayoonekana. Hapo atakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-An'am aya 62, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq.
Ala lahu lhukmu wa huwa asrau lhasibin, kisha watarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Mola wao wa haki. Hakika hukmu ni yake, naye ni mwepesi kuliko wote wanaohesabu. Dada zangu katika iman, huo ni muda ambao ndio utakuwa na kutazama kwa mara ya mwisho juu ya watoto wa kiume na wa kike, na kuaga ndani yake ndugu wa kiume na ndugu wa kike. Ndipo hapo kutatafutwa madaktari bingwa ili kujaribu kuokoa nafsi kwa kila namna, lakini wapi? Kwa sababu lazima turejee wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiki ni kipindi ambacho ndani yake kafiri na mkanushaji atatamani kuamini, na mtu fasik, yani mtu mwovu, watu waovu watakuwa na yakini juu ya kipindi hiki kigumu. Na kipindi hicho kutadhihiri udhalili na udhaifu wa dunia na uchache wa siku zake na udhaifu wa mambo yake. Dada zangu katika imani, ndipo sasa atanadi kwa ulimi wa majuto yaliyo makubwa kabisa, atasema: Rabbi rji'un la'alli a'mala salihan fima tarakt, Mola wangu mlezi nirudishe ili nitende mema sasa badala ya yale niliyoyaacha. Na pia atasema kama ilivyokuja katika Suratul Munafiqun aya ya 10, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fasaddaqa wa akun minas salihin, Mola wangu mlezi uniakhirishi muda kidogo nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema. Bahati mbaya muda huo hautokuwepo tena. Dada zangu katika iman, tujiandae na hayo maafikio ya siku hiyo na tuiogope siku hiyo ambayo ni ndefu na siku fupi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ibrahim aya ya 48 hadi 51, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar watara al-mujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatirani taghsha wujuhahum an-nar liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat innahu sari'ul hisab. Siku itakapogeuzwa ardhi iwe ardhi nyingine na mbingu pia, nao watahudhuria mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mmoja mwenye nguvu. Utaona wahalifu siku hiyo wamefungwa katika minyororo, nguo zao zitakuwa za lami na moto utazigubika nyuso zao, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailipe kila nafsi kwa yale iliyochuma. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Dada zangu katika iman, siku hiyo ni siku nzito, ni siku ya majuto kwa waovu, ni siku ya furaha kwa watu wema, ni siku ambayo hakuna kitakachowafaa watu ila amali zao walizozitanguliza kabla. Kwa hivyo dada zangu katika imani, siku hiyo mja atatoka katika kaburi lake akiwa hana chochote, kama namna alivyokuja duniani akiwa hana chochote. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-An'am aya 94, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum wama tara ma'akum shafa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun, nanyi mlitujia wapweke kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza, mkayaacha nyuma yenu yote tuliyokupeni, na wala Hawatuoni hao waombezi wenyu ambao mlidai kuwa ni washirikina wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenyu. Yamekatika mahusiano baina yenyu na yamekupoteeni mliokuwa mkidai. Dada zangu katika iman, siku hiyo vitabu vitafunguliwa kuwa wazi kwa kila mmoja ili aweze kuona matendo yake. Siku hiyo zitakuwa zimemalizika tena siku za kuishi na ndoto kupotea. Watakusanyika wapenzi na hata wagomvi, watapelekwa madhalim na waliodhulumiwa kwa uzito wa siku hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Abasa aya ya 34 hadi 37, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, siku ambayo mtu atamkimbia nduguye na mamake na babake na mkewe na wanawe. Kila mtu miongoni mwao siku hiyo atakuwa na lake la kumtosha. Dada zangu katika iman, tutafakari sana siku hiyo, namna inavyotisha hata kufikia hali mzazi anakuwa hana habari na watoto wake. Shukran jazila.